Bwana, na rudia tena kauli yangu, unapozungumzia mpira au unapozungumzia mchezo wa mpira wa miguu duniani kote, unazungumzia mashabiki. Yaani hao mashabiki bwana ndio wenye mpira wenyewe. Yaani hao wachezaji au hivyo vilabu, kama hakutakuwa na mashabiki wa kuweza kuviunga mkono, manake ni kazi bure. Kwa hiyo ili kuwepo na mpira au mchezo wa mpira wa miguu ili uwepo, basi ni lazima kuwepo kuwa na mashabiki, ama mashabiki lazima wawepo. Sasa mara baada ya mchezo ambao uliahirishwa wa Yanga pamoja na Simba ambao ulitakiwa upigwe siku ya tarehe 8 kwenye uwanja Benjamin Mkapa, bila sababu ambazo hazijaelezwa mpaka sasa hivi za kuahirishwa kwa mchezo huo, bodi ya ligi imeweza kuweza kutoa maelezo. Bodi ya ligi imetoa maelezo kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuweza kutokea, kama ambavyo nimekufahamisha kwenye taarifa zetu zilizopita kwamba nitafuatilia kwa kadiri ya vile ambavyo mambo yalivyo kuweza kujua kwamba kipi ambacho kinaendelea. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe. Hapa ni nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni Voice Kitaa TV, na ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, ila kwa hiki kilichotokea hata ambao wako nje wametushangaa pia, kwa sababu kimeharibu kwa namna moja au nyingine taswira pia ya nchi yetu kwenye upande wa michezo. Kwa hiyo kidogo tumeshangaza, tumeandika historia mpya ambayo iliweza kutokea. Taarifa kutokea ndani ya bodi ya ligi imeeleza kuwa bwana, kwa mujibu wa ratiba ya ligi kuu, mchezo huu ulipangwa kuanza saa 11 tarehe 8 katika uwanja wa Mkapa, lakini saa 7 mchana ratiba hiyo ilisogezwa mbele hadi saa 1 usiku. Bodi ya ligi imeeleza kuwa mabadiliko hayo iliyapokea kutoka kwenye Shirikisho la Soka Tanzania TFF, maelekezo ambayo yalizingatiwa na kutekelezwa kwa mujibu wa kanuni ya bodi hiyo na kutii maelezo ya FIFA, CAF na TFF. Taarifa hiyo imeeleza kuwa kupitia bodi ya timu husika zilipewa taarifa rasmi ya kusogezwa mbele kwa mchezo huo. Pia mashabiki waliokuwa uwanjani walitangaziwa, huku pia wakiweka machapisho ya tangazo hilo kwenye kurasa za mitandao ya kijamii za bodi hiyo pamoja na TFF. Baada ya bodi ya ligi kujiridhisha kuwa timu zote zimepata taarifa, taratibu za mchezo kuanza saa 1 usiku ziliendelea, ikiwemo uhakika wa miundombinu, usalama na utaratibu za mashabiki kuweza kuingia uwanjani. Bodi imeendelea kufafanua kuwa timu ya Yanga iliwasili uwanjani hapo saa 10 na dakika 20 na kuingia eneo la kucheza saa 10 na dakika 35 jioni kwa ajili ya kupasha moto misuli hadi saa 10 dakika 50 jioni walipomaliza na kurejea vyumbani. Taarifa inaendelea kusema kwamba wachezaji na benchi la ufundi waliingia tena uwanjani saa 11 dakika 10 na kukaa kwa dakika 10 kabla ya kurejea vyumbani. Hata hivyo, pia Yanga walishuhudiwa wakiingia mara ya pili uwanjani kwenye pitch saa 10 na dakika 58 wakiwa wamevalia jezi zao za mechi na kuondoka saa 11 na dakika 17, muda ambao ni tofauti na iliyoainisha bodi ya ligi. Na taarifa ya bodi inaeleza kuwa wachezaji na viongozi wa Yanga waliingia kwenye gari lao la timu hiyo na kuondoka uwanjani hapo saa 10 dakika 40 jioni. Kabla ya hapo, klabu ya Yanga ilitoa taarifa kuwa wamesikitishwa na mabadiliko hayo ya muda ambayo ni kinyume cha kanuni ya ligi kuu ya kanuni ya 15 mabano 10 ambayo inahusu taratibu za mabadiliko ya mchezo, inayoeleza kuwa mabadiliko yanapaswa kufanyika kabla ya saa 24 muda wa mchezo kuanza. Na Yanga katika taarifa yao walieleza kupinga mabadiliko hayo na kupeleka timu uwanjani kwa muda uliopangwa awali na kuitaka bodi ya ligi kuzingatia kanuni katika maamuzi yake. Simba waliwasili saa 11 dakika 25 jioni na kuendelea kuwepo katika eneo hilo pale hadi pale walipopata taarifa Ya kuahirishwa kwa mchezo huo. Timu zote mbili hazikukaguliwa na waamuzi kama ishara ya kuanza rasmi taratibu za mchezo huo. Taarifa zinaeleza kuwa baada ya kujiridhisha kuwa timu ya Yanga imeondoka uwanjani pale kulikuwa kukiwa hakujafanyika taratibu zote za kuanza mchezo, bodi ya ligi baada ya mashauriano na mamlaka nyingine za usalama na ulinzi kwa mazingatio ya kanuni ya ligi kuu ya Vodacom, kanuni ya 10(1) na kanuni ya 10(2) ilikuwa kwa klabu shiriki ilituma taarifa kwa klabu shiriki rasmi na kuahirishwa kwa mchezo huo. Sambamba na hilo, Simba haikutoa taarifa yoyote kabla ya saa 11 wala saa 1, na baada ya mechi kuahirishwa siku moja mbele, walitoa kauli ya klabu ambayo inaeleza kuwa wao walipokea taarifa ya kubadili muda na kuitii, huku wakilaumu Yanga kwa kutokutii taarifa hiyo. Sekretarieti ya bodi ya ligi tayari imepokea taarifa zote kuhusiana na mchezo huo kutoka kwa maofisa mbalimbali waliopewa jukumu la kusimamia wakiwemo kamisa na mwamuzi. Bodi inaendelea kueleza kuwa kwa mazingatio ya kanuni ya ligi kuu ya Vodacom, kanuni ya 10(2) na kanuni ya 10(4) usimamizi wa ligi, kikao cha kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi maarufu kamati ya saa 72 kitakutana Mei 10, 2021 kuweza kujadili mchezo huo kati ya Simba na Yanga uliokuwa uchezwe Mei. Taarifa hiyo kutoka katika idara ya habari mahusiano ya bodi ya ligi kuu Tanzania. Hiyo ndio taarifa ambayo iliweza kutolewa na bodi ya ligi. Mpaka sasa hivi sijaelewa hapo sababu, kwa sababu pia taarifa hiyo haijaeleza sababu ya mchezo kuahirishwa au sababu ya mchezo kutokuchezwa. Bado hakuna sababu ambayo imeweza kuwekwa wazi mpaka hivi sasa, mbali na kusema kwamba ni kama wanazunguka mbuyu tu hapa na kulaumu huku kulaumu kule. Na baadhi ya wachambuzi wengine wanasema kwamba Yanga walichokifuata walifuata kanuni, Simba walichokifanya walifuata au taratibu. Sasa hapo yupi ni yupi, aliyefuata kanuni au aliyefuata taratibu? Kwa sababu hii taarifa pia haijaeleza kwamba ni kipi ambacho kilisababisha. Sasa hivi kinachotaka watu wengi wanatamani kujua ni kwamba sababu ya kuahirishwa kwa mchezo ilikuwa ni ipi, haijaelezwa wazi mpaka hivi sasa. Na taarifa zimekuwa ni nyingi ambazo zinazungumzwa na watu bado wanahoji kuhusiana na swala hilo. Sasa tusubirie majibu na taarifa hii itakuwa ina mwendelezo kwa sababu kikao cha bodi au kikao hicho cha saa 72 wameketi siku ya jana. Kwa hiyo nafikiri majibu yatapatikana kwenye taarifa zetu zitakazofuata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Narudia tena, mchezo wa mpira wa miguu, wenye mpira huo ni mashabiki.